Wananchi kutokea Marekani wameweza kuweka mgomo baridi kwa kutotaka mdhamana wa P Diddy ambaye sasa hivi inasadikika kwamba amekuwa akitafuta wale watu na wenye wasifa mkubwa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kesi yake inaisha, ila kwa wananchi tayari wameshaweka mgomo bayana kabisa kwamba hawataki mdhamana, bali kinachohitajiwa na kinachohitajika kwamba P Diddy aweze kuishia jela. Na katika jambo ambalo limeweza kuwafurahisha pia wananchi baada ya kuweza kusikia taarifa ambayo imeweza kutengenezwa na ni taarifa ya kweli baada ya P Diddy kuweza kupigwa na wanajelajela ambao pia inaonekana kabisa kwamba kuna watu ambao pia waliwatuma kwa lengo la kutaka kumuua P Diddy, na unaambiwa kama atatoboa ndani ya mwaka huu akiwa katika jela hiyo, basi kuna asilimia kubwa kabisa kwamba ukisikia taarifa muda wote inaweza katokea kwa P Diddy kuweza kuuawa katika gereza hilo, basi tayari michezo imeshaanza na watu wameshaanza kumuinda, kwa sababu kitendo cha yeye kuweza kuvamiwa bila sababu ya msingi imeonekana kabisa kwamba ni mchezo unaotengenezwa na watu wanataka kumaliza shughuli mapema, kwa sababu tayari mpaka wananchi wameweza kuweka mgomo baridi kwamba hawataki P Diddy aweze kupata mdhamana wowote, yani kwa kesi zinazomuhusu na kwa matukio ambayo mpaka sasa hivi amekuwa akishikiliwa nayo ni matukio mazito ambayo kwa lengo la kusema wamwachie kirahisi, basi wananchi wanaweza wakaandamana na wakafikia katika hatua mbaya. So cha msingi nafikiri tukutane kwenye comment la taarifa iliyopo, ni taarifa hiyo ambayo ni exclusive kabisa.